Sir, tell me what happened to you tonight.
Ndugu yangu, naomba uniambie nini kimetokea leo.
Leo imetokea miujiza sana.
God has done a miracle tonight.
Hallelujah. God's done a miracle.
Hallelujah.
What miracle did he do?
Muujiza gani huo?
Miujiza ya maajabu, nimetembea peke yangu mpaka nimepanda
He said, it's a miracle because I've walked alone with nobody's support and I was even able to get up on the stage.
You could even come up the stairs.
Umeweza hata kupanda hizo ngazi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Did you used to walk with these?
Ulikuwa unatembelea magongo haya?
Is this how you came in?
Ndivyo ambavyo ulikuja unatembelea kwa magongo?
nakaa mbali.
Yes.
And now you are not using these anymore.
Na sasa huhitaji kutumia haya magongo tena.
Magongo sasa nitarudi na
Amen. He said Jesus has healed him.
Huhitaji kutumia haya magongo tena.
nikienda nyumbani naenda kuyaweka.
He says that with these crutches, when he gets home, he's not going to use them anymore. He's going to throw them away.
Hallelujah. He is throwing his crutches away as soon as he gets home tonight.
Amesema akifika atayarusha mbali magongo haya atakapokuwa amerudi nyumbani kwake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lord, I pray that you continue what you've started.
Baba, ninaomba ukakikamilishe kile ulichokianzisha.
We thank you for the strength that you've put in his legs.
Asante kwa nguvu ulizoziweka miguuni pake.
I thank you that he's walked all this way without the crutches.
Ninakushukuru kwa sababu ameweza kutembea mpaka hapa juu hata bila kutumia magongo.
Even came up the stairs without them.
Mpaka kapanda na ngazi bila kutumia magongo.
As he goes, as he even sleeps tonight,
Anapoenda sasa na usiku anapolala,
I pray the Lord continue to strengthen your legs.
ninaomba Bwana akaendelee kuitia nguvu miguu yako.
Be blessed in Jesus' name.
Ubarikiwe katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Tembea.
Now she is walking.
Sasa anaweza kutembea.
She is walking.
Anaweza kutembea.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
How long could you not walk for?
Ulikuwa huwezi kutembelea huo mguu kwa muda gani? For 5 years.
For 5 years, she could not do what you just saw her do.
Kwa miaka 5 alikuwa na maumivu na hakuweza kutembea kwa uhuru kama alivyotembea.
Hallelujah.
Haleluya.
Lord, I pray blessings on her in Jesus' name.
Baba, ninaomba baraka juu yake sasa.
You may go in peace.
Unaweza ukaenda kwa amani.
Let's let her walk.
Hem, tumuone akitembea sasa yeye mwenyewe.
Let's watch her walk.
Tumtazame akitembea mwenyewe.
She is walking.
Anaweza kutembea.
Hallelujah.
Haleluya. Mama.
Hallelujah.
Haleluya.
What has happened to you tonight?
Nini kimekutokea jioni ya leo?
Nimefurahi sana, nilikuwa sikai chini masaa mawili au nusu saa. Humo moto nauma, nikinyanyuka miguu yote inauma, mpaka wajukuu waninyanyue. Ndio ninyanyuke. Kama sikuona mjukuu hapa au mtu, napiga magoti mpaka humo moto mlianza kuvimba humo.
Stand and walk, and she feels no pain in her body, for Jesus has healed her tonight.
Hallelujah. Mama, you could not stand.
So she said that in the hospital, they told her that probably it's because she's too old, that's why she's that sick. But tonight, she was able to rise up despite her old age, and she feels she's healed in her body in the name of Jesus.
So she could not stand. How long could you not stand for?
Ulikuwa huwezi kusimama kwa muda gani? She was not able to stand at all. She could not stand even for 3 hours.
She could not even stand for 3 hours, and look at her stand.
Alikuwa hawezi kusimama hata kwa masaa 3, lakini mwangalie sasa, ana uwezo wa kusimama.
Hallelujah.
Haleluya! Miguu yako iendelee kupata nguvu.
Be blessed in Jesus' name.
Ubarikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Go in peace.
Nenda kwa amani mama.
So what did Jesus do for you today?
Mama, Yesu amekutendea nini leo? Mama, Yesu amekutendea nini?
Natazama kidogo. Natazama kidogo kwa hapa leo naona kidogo.
Aha, ulikuwa huwezi kuona.
Kwa siwezi kuona, kwa siwezi kutembea.
She's able to see. She was just right pointing me to that light right there. And she said that she's able to see it, that she could not see it before.
She can see light.
Ana uwezo wa kuona mwanga sasa.
You can see that light.
Je, unaweza kuona hiyo mwanga ulioko hapo mbele? Yes, she can see it.
Bwana asifiwe.
Wakati huu anapoondoka, ninaomba umbariki Bwana na anavyokwenda ukaendelee kuutimiza uponyaji wake kwenye mwili wake katika jina la Yesu. Amen.
Amen. You may go in peace.
Amen.
Thank you.
Unaweza kwenda kwa amani.
Tell us, last night, did Jesus touch you?
Nini kimetokea na nini Bwana amekuponya jana usiku?
Ndio.
Amekufanyia nini?
Nilikuwa siwezi kuongea ndani ya miezi 3.
Said he was not able to speak for 3 months he was not able to speak.
You could not speak for 3 months.
Ulikuwa huwezi kuongea kwa ndani ya miezi mitatu.
Na nikafanya mtihani wa darasa hiyo nikiwa bubu.
Yeah, she said that he was even doing his exam, that he was like mute. He got mute for 3 months. He could not speak.
He was mute for 3 months.
Alikuwa hawezi kuongea kama bubu kwa miezi mitatu.
And listen to him talking right here tonight.
Lakini hebu msikie akiongea sasa hivi jioni ya leo.
Who did this for you?
Nani amekufanyia haya?
Bwana Yesu.
Jesus Christ.
He could not speak, and now he's praising Jesus.
Alikuwa hawezi kuongea na sasa anamsifu Yesu. Hallelujah.
Hallelujah!
Nilihitaji maombi kwa ajili ya kupata mtoto. Nilikuwa nimekaa muda mrefu kwenye ndoa kwa muda wa miaka kama 3. Baada ya kufunga ndoa sikuweza kupata mtoto. Nilikuja kwenye mkutano wa Daniel Kolenda mwaka 2013 katika uwanja wa Taifa pale. Akaniombea, kisha ndipo Mungu akawa amenisaidia, nilipata mtoto Esther huyo hapa.
So she says that she could not have a baby.
She could not have a baby.
Yes. Then she attended one of Daniel Kolenda's crusade. And then she asked that Jesus would bless her with a baby. And later on, God touched her womb and opened it up. And God gave her a baby. And that child is standing right with her on this stage tonight.
Hallelujah!
Hallelujah.
Jesus opened your womb
Mungu Yesu alifungua tumbo lako la uzazi.
at the Daniel Kolenda Crusade.
Mtoto wako.
This is the child.
Huyu ndio mtoto wako.
This is the child.
Huyu ndio mtoto ambaye Mungu alimpa.
This is the fruit.
Hili ndio tunda la tumbo lake.
God opened her womb.
Mungu alifungua tumbo lake.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Be blessed in the name of Jesus.
Ubarikiwe katika jina la Yesu.
Hallelujah.